Mama mzazi wa Diamond Platnumz amezua gumzo, na hii ni mara baada ya kuonekana kama anasapoti kwa asilimia kubwa mahusiano ambayo yanatajwa kuwepo kati ya Haji Manara pamoja na mwanaye anaitwa Esma Platnumz. Oi, noma sana. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Unaweza pia kuzungumza na mimi saa hii hapa and feel at home kwa kuniandikia chochote kile kutokea press yoyote ambayo utakuwa unaitazamia. Hii hapa inaitwa HOT Chamber. Oi bana, da noma sana. Bi mkubwa bana ameshangaza kidogo raia. Nadhani pia we ni moja kati ya wadau na kama si moja kati ya wale ambao wamepata nafasi ya kuona hili jambo leo, kwa sababu ndio imekuwa story by the way, baada ya kuonekana Esma Platnumz akiwa nyumbani kwa Haji Manara, na hapa katikati pia siku kadhaa ambazo zimepita tangu ndugu yetu brother kaka kuitwa Haji avunje mahusiano yake yeye pamoja na mkewe aliyekuwa mkewe tuite hivyo Rushaina, japo kuna baadhi ya wadau wanasema sio aliyekuwa mkewe, ni mkewe kwa sababu kachapwa taraka rejea. Wataalamu wa taraka nielekezeni hapa. Hii taraka moja kweli ni taraka rejea? Kwa sababu tunajuzwa pia kwamba hii taraka bana ina tabia moja hivi. Kuna jamaa anasema hii taraka ni kama ndoige, hii ni taraka ambayo inazunguka, yani unaweza pia ukachange tu kwamba huyu ni mke wangu bado. Wataalamu wanaziaminia sana taraka tatu. Sasa unaweza ukanijuza pia kwamba embu Manara amalizie hizo taraka zilizobaki hapo, ndo taamini kwamba amechapa taraka. Wataalamu wa taraka mko wapi? Mniandikieni pia jumbe zenu hapo down, mnaambie sahihi hapa kwamba huu mchongo umekaje. Hii ni taraka au taraka rejea ndio mnaita hivyo. So tunaweza kumuita Rushaina ni mwanamke huru au bado ni pisi ya Haji? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadai kwamba jamani, kama bado anamuonea donge hivi ndio maana amemchapa taraka rejea. So kama unaisikiliza na kuitazama Hot Chamber, jipanga kwenye hizi mambo za taraka, sio kesi. By the way, bi mkubwa mamake na Simba ameonekana akiwa karibu na mke wa Haji Manara mkubwa, huyu anaitwa Harusi sasa hivi ambaye amebaki, no, anaitwa Sesi. Da, oi. Baza bana, kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sasa, baada ya before ya bi mkubwa kuonekana na ukaribu na mke mkubwa wa Manara, mwanamke ambaye amekuwa anaonekana hana jealous, linapokuja suala zima la Haji kutamani kuongeza mke mwingine, amekuwa anakubali tu. Sasa juzi hapa kumekuwa na stori nyingi ambazo zina trend kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama we sio mnafiki utakuwa unanielewa vizuri tu na unaweza ukathibitisha pia kwamba kweli bana, mimi nimeona Haji Manara na Esma wameonekana mara kadhaa, lakini leo kuna video ili trend ambayo inamuonyesha Esma akiwa nyumbani kwa Haji akiwa anacheza pale sebuleni, katakata mbuno kidogo. Sasa tayari ameshaanza kuitwa eti ndio bi mdogo anayefuata baada ya Rushaina kupigwa chini. Urafiki wa Haji Manara na Diamond Platnumz huenda ukazaa matunda. Sasa achana na urafiki wa Diamond pamoja na Haji Manara, urafiki wa Mama Dangote pamoja na familia ya Manara, watu wanajiuliza umetokea wapi, za chini ama za ndani zaidi? Kuna baadhi ya wadau wanasema kwamba eti Bwana Manara amezungumza na Mama Dangote na wameshafanya kazi, ama wamezungumza pia na Esma Platnumz, wamekubaliana bana kwamba Esma bana anabidi awe bi mdogo pale nyumbani kwa bwana Haji Manara. Oi, we kuweza Haji mpaka sasa hivi Esma Platnumz mpaka sasa hivi bana ana watoto wawili. Bana, watoto wawili sasa, na unafahamu pia yeye ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo lolote linawezekana tu kwa bwana Haji Sunday Manara. Bana, nikujulisha tu kwamba Esma amewahi kufunga harusi na jamaa anaitwa Msizwa, harusi ambayo ilivunja rekodi kwa kuvunjika ndani ya muda mfupi sana, takriban mwezi mmoja tu harusi ikawa imemalizika, jambo ambalo lilituacha kidogo sisi na midomo wazi. Unajua mwezi mmoja, I say kinyonge hapa ilipelekea pia baadhi ya wadau kudai kwamba huenda lengo la Esma ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuchukua hela za raia. Unajua ile michango ilichangishwa mingi sana pale. Hiyo time Diamond Platnumz alimwaga madolale, sio kinyonge. Sasa kuna baadhi ya watu wanadai hiyo ndio ilikuwa target yake, tena yeye pamoja na jamaa alikuwa anaitwa Msizwa. Sasa hivi tunaambiwa kwamba bwana Haji Sunday Manara anataka kujiweka pale kwa dada yetu kipenzi wa kuitwaga Esma Platnumz.
Bana, hivi inawezekana kweli ama story to the town wadau? Mamake Diamond Platnumz ameonekana nyumbani kwa Haji siku ya leo, ambapo alikwenda pia kwa ajili ya kucelebrate. Kulikuwa kuna kijisherehe pale, hicho kijisherehe tumekielezea sana hapo Chamber, kama ulikuwa karibu pia. So bi mkubwa anaonekana kuwa karibu, lakini ana urafiki mkubwa na Manara, bila kumsahau mkewe mkubwa. Watu wanasema ni mkwewe kwa sababu kila kitu huenda kikawa sawa. Asa nikujuze tu, endelea kusubiri, yani hold on hapa hapa Hot Chamber, endelea kunisubiri, nitakuja na confirmation code kukujuza kwamba hizi taarifa zina ukweli kiasi gani. Je, ni kweli Esma Platnumz anakwenda kuwa mke mdogo wa bwana Haji Sunday Manara ama ni stori za wadau tu? Tuwekane sawa, endelea kuitazama Hot Chamber. Basi tufanye hivi, kwa mfano kama itatokea ni kweli Haji Manara anamuoa Esma Platnumz dadake na Simba, unafikiri inakuwaje kwaje? Hebu niambia hapo kwamba inakuwa gaje kwa gaje. E bana, mimi na sign out mimi hapa na sepa zangu, ila baadaye nitarudi baada ya muda kidogo, huenda nikaja kukujulisha hiki ambacho tumekizungumza sasa hivi kwa uhakika zaidi. Endelea kuenjoy ile inaitwa Hot Chamber, nyumbani kwetu Bongo Tanzania.